Kutwa mtazamaji na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa ya habari jioni ya leo Julai 15, 2025. Mengi sana yaliyotufikia jioni ya leo. Nizidi kukukumbusha kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Malalo Tabora, upasuaji wa mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa kuanzia Julai 28 mpaka Agosti 2. Lakini pia kama una ndugu yako, rafiki yako, hata kama ni mtu mzima, usiogope kufika pale ili kupata huduma hiyo ambayo inatolewa bure kabisa. Matangazo yetu yanarushwa live kupitia studio zetu zilizopo Panjiro, Arusha, Tanzania. Wananchi wa Buchosa wilayani Sengerema mkoani Mwanza wamempongeza Rais Samia kwa kutoa fedha zitakazotekeleza miradi ya maendeleo na elimu katika jimbo la Buchosa. Wananchi hao wamesema kuwa serikali ya awamu ya sita imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha inawasaidia wananchi wake kwa kuwapunguzia kero ya michango mbalimbali.
Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Dokta, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amenipa ujumbe kwa watu wa Buchosa. Na katika watu wa Buchosa wenye ujumbe huo mpo nyinyi watu wa Kazunzu. CCM oye! Sasa mkononi mwangu hapa ninayo karatasi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo nitaisoma na wote naomba tusikilize kwa makini ili muone kazi inayofanywa na mbunge wenu, lakini pia kazi inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kazi inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kazunzu oye! Nimekuja na shilingi bilioni 2.6. Piga makofi mengi kwa rais wetu. Nimekuja na bilioni 2 nukta ngapi? Sita. Toka nazo Dar es Salaam, toka nazo Dodoma, nimezileta Buchosa. Na nimekuja nazo kama mbunge. Mimi bado ni mbunge wa jimbo la Buchosa. Kwa wale mnaofuatilia bunge, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuja bungeni akasema wabunge wanaongezewa mpaka tarehe 3 mwezi wa 8. Alitamka, mlimsikia mkumsikia? Bunge halijavunjwa mpaka tarehe 3 mwezi wa ngapi? Tafsiri yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kutovunja bunge, mimi bado ni mbunge. Kwa hiyo itakapofika tarehe 3 utaniona tena nimeleta mradi, nitatulia. Miradi ya maendeleo iliyoletwa na Chama cha Mapinduzi kwenye bajeti hii ya fedha. Tumeelewana vizuri? Nimekuja hapa kwenu leo, ndugu zangu wa Kazunzu, nimewaletea milioni 70 na laki 1. Milioni 70 na laki 1 hizi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili na matundu 6 ya vyoo pamoja na elimu ya awali Kazunzu Primary School. Piga makofi kwa Wanabuchosa wengine, naomba mnisikilize. Nimekuja na milioni 330 kwa shule ya msingi Nyamadoke. Tumezindua ujenzi wa shule hiyo jana. Nyamadoke shule ya msingi milioni 330. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu. Nimekuja leo na milioni 70 za watu wa Katoma kwenye shule ya msingi Mwabasabi. Katoma iko Kalebezo. Nimezindua jana ujenzi wa hiyo shule. Nimekuja leo na milioni 330 kutoka kwa Mama Samia kama mbunge wenu kwa hiyo ujenzi wa sekondari ya Bukokwa. Piga makofi kwa Mama Samia. Nayasema haya ili wanabuchosa wote baadaye waone. Sawa? Ziko fedha za Kazunzu, lakini ziko fedha za wanabuchosa wengine wasikie kutoka hapa hapa Kakobe ninapoongea leo. Nimekuja leo na shilingi milioni 188 na laki 6 kwa ajili ya shule ya msingi Hamurumo, ujenzi wa madarasa matatu, matundu 6 ya vyoo. Nimekuja hapa na milioni 86 na laki 1 kwa ajili ya watu wa Nyamkolechiwa kule Kome kwa ajili ya ujenzi wa madarasa matatu pamoja na matundu 6 ya vyoo. Nimekuja hapa kwa ajili ya watu wa kata ya Rugata. Mnafahamu Rugata? Kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili na matundu 6 ya vyoo pamoja na elimu ya awali milioni 170. Mia moja na ngapi?
Sabini.
Nimekuja hapa kwenu leo na milioni 70 kwa ajili ya watu wa kata Nyakasasa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili shule ya msingi Iriba kwa watu wa Maisome. Nimekuja hapa leo na kiasi cha milioni 320 kutoka kwa Mama Samia. Piga makofi kwa Mama Samia. Rais wetu anawapenda watu wa Buchosa. Hizi milioni 320 zinakwenda kujenga shule katika eneo shule inaitwa Kagorogoro kule Maisome. Watoto hawa walikuwa wanateseka kwa muda mrefu. Watoto wanasoma darasa moja, watoto 300. Mwalimu huyu mtoto atamuelewa mwalimu? Watoto wakiwa 300 hata mwalimu hawezi kuwafundisha.
Na jeshi la polisi mkoani Tanga limefanikiwa kuokoa miili ya watu wanne wakiwemo wanaume watatu na mwanamke mmoja katika maeneo tofauti ya wilaya ya Handeni, huku uchunguzi wa awali ukihusisha baadhi ya vifo hivyo ni wivu wa kibiashara. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani Tanga, kamishna msaidizi wa polisi ASP Almachius Mchunguzi amesema kati ya miili hayo mmoja ametambulika kuwa ni Bernard Wilson mwenye umri wa miaka 43, mfanyabiashara wa nyama na mkazi wa manispaa ya Morogoro.
Kuna matukio ya kuokotwa kwa miili ya wanaume watatu na mwanamke mmoja katika maeneo tofauti ya wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga. Kati ya miili hiyo, mwili wa mwanaume mmoja kutokana na uchunguzi uliofanyika ulibaini kuwa ni Bernard Wilson Masaka Mgogo, miaka 43, mfanyabiashara wa nyama kwa maana bucha, mkazi wa manispaa ya Morogoro, ambapo mnamo tarehe 3 mwezi wa 7 2025 kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro alitolea taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na tukio hilo. Chanzo cha mauaji hayo kilihusishwa kuwa ni wivu wa kibiashara. Watuhumiwa waliotajwa kuhusika katika mauaji hayo walikamatwa na tayari wamefikishwa mahakamani. Miili miwili ya wanaume ambao bado haijatambulika ilikutwa imetupwa porini katika maeneo ya wilaya ya Handeni na inaendelea kuhifadhiwa kwa ajili ya utambuzi na uchunguzi zaidi. Kwa upande mwingine, mwili wa mwanamke mmoja uliokotwa katika kijiji cha Mkata wilaya ya Handeni mnamo tarehe 28 mwezi wa pili 2025 ambako uchunguzi ulibaini kuwa ni Fatuma Athmani miaka 24 mkazi wa Kidereko Handeni. Watuhumiwa wanne wanaotuhumiwa kuhusika na mauaji ya mwanamke huyo wamekamatwa na uchunguzi wa tukio hilo unaendelea kukamilishwa ili hatua nyingine za kisheria ziweze kuchukuliwa. Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga linaendelea kushirikiana na mikoa mingine kuhakikisha wahalifu wote wanakamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria, na linatoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa kwa wakati kuhusiana na viashiria vyovyote vya uhalifu katika maeneo yao.
Zaidi ya wahamiaji haramu 50 kutoka nchi ya Burundi wamekamatwa wilayani Ngara mkoani Kagera wakiwa wamepakiwa kwenye gari lenye namba za usajili T 692 EGU mali ya King Msukuma wakiwa wanasafirishwa kuelekea jijini Mwanza. Akiongea na waandishi wa habari wilayani Ngara, afisa uhamiaji mkoa wa Kagera, kamishna msaidizi wa uhamiaji Petro Malima amesema kuwa watu hao wamekamatwa katika operesheni inayoendelea ya kuwaondoa wahamiaji haramu. Ikumbuke kuwa wiki iliyopita idara ya uhamiaji iliwarudisha wahamiaji haramu 800 kwenye mataifa yao kutoka wilaya mbalimbali za mkoa wa Kagera, huku zikiwa zimetolewa siku 7 kwa wahamiaji hao kujisalimisha ili kurejea makwao.
Mi baba sijui ni Mrundi ali, yani mama ndo naona kama Mrundi, ila baba sasa na yeye alivyokufa sijaelewa kama ni Mrundi au alikuwa anakaa kule, baba alikaa kule nani wapi kule wanapolimaga sana pale.
Mbele yenu kuna raia wa Burundi 52 waliokamatwa juzi saa 8 usiku. Lakini pia tunayo dereva pamoja na konda ambao ndio walikuwa wanawasafirisha au raia wa Burundi. Raia hao wa Burundi wapo wanawake 15 na wanaume 37 ambao wanatengeneza idadi ya watu 52. Hatukuwataja kwenye idadi hiyo watu wawili ambao walikuwa ndio wanafanya Safari ya kutoka Kabanga kuelekea Mwanza na hao wahamiaji haramu. Sasa mnaweza mkasema walikuwa wanasafiri vipi? Mbele yenu hapo kuna gari, gari hilo ni kampuni ya King Msukuma. Hilo ndio lilikuwa na hao vijana wawili, kwa maana dereva pamoja na konda, wakiwa na hao raia wa Burundi 52. Kwa hiyo raia wa Burundi tunawarejesha leo kwao Burundi, ila wale raia wa Tanzania ambao ndio walikuwa na hilo gari, wao tunawafungulia mashtaka. Kwa taarifa tulizopata awali ni kwamba hao watu wote walikuwa wanaelekea Mwanza, lakini kwa kawaida huwa kuna destination tofauti tofauti. Ukiongea nao kidogo, kuna wengine walikuwa wanaishia katikati. Lai ni kwamba kwanza tunawapa siku 7 mahali popote walipo, sio tu Warundi, mtu yote ambaye sio raia wa Tanzania tunampa siku 7 awe ameondoka. Kama hatofanya hivyo, sisi tunaendelea kuwasaka, na tukiwasaka ama tunawarudisha kwao ama tunafungulia kesi mahakamani. Na kwa Watanzania sasa ni waombe wasijihusishe kabisa na masuala haya ya kufanya biashara ya uhamiaji haramu. Mbele yenu mnaona chombo kama hicho inawezekana kitaifishwa na serikali na wewe ukaingia kwenye hasara ambayo hukuitegemea. Kwa hiyo ni waasi wa Tanzania wanapoona dalili au wanapohisi kwamba huyu mtu sio Mtanzania, basi watupe taarifa.
Swala la wahamiaji haramu kutoka nchi jirani ya Burundi kwenye mpaka wetu limekuwa critical. Ni swala ambalo katika hali ya kawaida kila siku idadi imekuwa ikiongezeka. Bahati mbaya zaidi, kama mnavyoona, wengi wa hawa ni vijana. Leo kijana atakuja na malengo ndani ya nchi yetu akiamini kwamba kuna kitu atakuja kukipata. Ameahidiwa kutoka huko alikotoka kwamba ukienda Tanzania utafanya moja mbili tatu maisha yako. Bahati mbaya amefika huku, hayo aliyoahidiwa hayo hayajatimia. Huko uwezekano mkubwa akajiingiza kwenye vitendo ambavyo ni vitendo visivyozingatia sheria, ikiwemo kufanya uhalifu. Wako wenzetu ambao wanawaingiza hawa kutoka nje. Fikiria hawa walikuwa wanakwenda Mwanza. Kama walikuwa wanakwenda Mwanza, hawa hakuna anayejua, anayekujua Mwanza ni majority hapa. Manake kuna watu wa Tanzania wanaowapokea, halafu wanawasafirisha kwenda Mwanza. Sasa hawa hatutakuwa na salia mtume nao. Najua aliyefanya hii kazi alitoroka, tutamtafuta kwa nguvu zote mpaka tumpate. Ukirudi kwenye historia ya huu kanda wetu, kama mlishawahi kusikia, yako maeneo mwisho wa siku yameishia kuwa na machafuko ya kisiasa kwa sababu ya watu ambao walikuwa wanaingia kidogo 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 visivyo halali, mwisho wakakaa wakafanya kukawa kwao, wakaanza kudai haki, haki ambazo kimsingi hazikuwa zao. Pale walipoambiwa hicho unachotaka sio chako, wakaanza kuleta hali ambayo mpaka leo nchi za wenzetu hazijawahi kutulia. Sasa hatuwezi kuruhusu hilo litokee Tanzania. Kwa hawa ambao wanafanya hili, hatutawavumilia. Huyu aliyewaingiza hawa, aliyefacilitate hawa ili waweze kupata usafiri kutoka Kabanga kwenda Mwanza, najua alitoroka, lakini kutoroka huko ni kupoteza tu muda. Ajisalimishe mwenyewe, asisubiri tumkamate, kwa sababu kwa vyovyote vile tutampata. Ni hatari sana kwa wamiliki wa vyombo vya moto kuruhusu vyombo vyao vikafanya biashara hii, iwe wao wenyewe au watu ambao wamewapa kama sio waadilifu, kwa sababu mwisho wa siku ni kutaifishwa. Sasa ukiangalia gharama ya kuwasafirisha hawa kuwapeleka huko walikokuwa nakwenda, katika hali ya kawaida haifiki hata 0.001 ya gharama ya gari. Mwisho wa siku anaishia kupoteza gari kwa sababu tu ya tamaa, aidha ya watendaji aliowaajiri au ajenti au na mwenyewe kama ataingia tamaa. Sasa hili nalo sio jema. Ni vizuri wanaomiliki vyombo vya usafiri wakafuatilia kwa makini nyenendo za watu wao pamoja na nyenendo za vyombo vyao vinavyotumika katika kusafirisha, wasije kufika mahali wakaingia kwenye kusafirisha wahamiaji haramu kwa kiwango hiki, na mwisho wa siku wakaingia kuumia na kupoteza vyombo vyao, kwa sababu mwisho wa siku tutakwenda mahakamani na hakika tutathibitisha Kosa bila mashaka yote na gari itataifishwa.
Na Baraza la Habari nchini MCT limemtunuku tuzo maalum ya kutambua mchango mkubwa wa kufanikisha utendaji kazi wa vyombo vya habari nchini Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika mkutano wa mabaraza ya habari uliofanyika jijini Arusha.
Tunapoadhimisha miaka 30 ya Baraza la Habari Tanzania, hatuna budi kumkumbuka Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alichoweka misingi ya matumizi ya kimkakati ya vyombo vya habari katika ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Misingi hiyo imekuwa ni misingi imara ambayo iliwapa nguvu wapigania uhuru kuwasiliana na hatimaye kujikomboa. Aidha, hayati Mwalimu Nyerere alipigania kuanzishwa kwa vituo vya taifa vya utangazaji katika nchi mbalimbali za Afrika kama vile Zimbabwe, Namibia, Botswana, Zambia na kadhalika, ili kuhakikisha kuwa vyombo vya habari vinatumika kama nyenzo muhimu ya kutoa elimu, kujenga umoja na kulinda maadili ya Uafrika, ikiwa ni moja ya mkakati wa kuwawezesha Waafrika kurejesha simulizi zao, historia yao, urithi wao na hatima yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwa msingi huo Baraza la Habari Tanzania limeamua kumtambua na kumtunuku hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Anniversary Special Recognition inayotolewa kwa mara ya kwanza na Baraza la Habari Tanzania. Na nimefurahi kuona familia ya Mwalimu Nyerere imewasilishwa hapa na ndugu yetu Madaraka, kwa hivyo ni jambo la kujivunia. Hii Anniversary Special Recognition imetolewa kwa udhamini mkubwa wa Azam Media Group na CEO wake nimemwona yuko hapa, na wanarusha tukio hili mubashara, lakini pia watakaoungana katika kudhamini au waliodhamini kwa pamoja Anniversary Special Recognition hii kwa Mwalimu Nyerere ni Ngorongoro Conservation Area Authority, kwa kifupi NCAA, ambao wanamtambua Mwalimu Nyerere kuwa mtetezi mkubwa wa uhifadhi, si kwa faida ya Tanzania pekee, bali kwa vizazi vya Afrika na dunia nzima. Maono ya Mwalimu kuhusu mazingira bado yanaishi. Hifadhi kama Serengeti na Ngorongoro zimeendelea kuwa alama za urithi wa dunia na mfano wa uwiano kati ya maendeleo na uhifadhi endelevu. Ni kwa msingi huo, ushirika wa Baraza la Habari Tanzania, Azam Media Group na NCAA ni mwanzo mzuri wa kuandika na kutangaza habari za uhifadhi, si kwa ajili ya utalii tu, bali kwa kulinda uhai wa sayari yetu. Tunaamini serikali itaunga mkono ombi letu la kuanzishwa kwa tuzo ya umajumui wa Afrika za uhifadhi za Mwalimu Nyerere.
Vilevile, Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi amelishukuru Baraza la Habari nchini MCT kwa kumtunuku hayati Ali Haji Ali Hassan Mwinyi tuzo maalum ya kutambua mchango wake katika kuendeleza tasnia ya habari. Daktari Mwinyi ambaye ni mtoto wa hayati Ali Hassan Mwinyi amesema tuzo hiyo ni chachu ya kuhamasisha uhuru na weledi wa vyombo vya habari.
Natumia fursa hii kutoa shukrani kwa Baraza la Habari Tanzania kwa tuzo hii ambayo itatumika kama chachu ya kuendelea kutumia vyombo vya habari kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Afrika. Mheshimiwa Makamu wa Rais na ndugu wanahabari, Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi aliamini kwamba vyombo vya habari vina nafasi kubwa ya kuwaunganisha wananchi na viongozi kwa kuwapa fursa ya kujieleza, kujadili na kutoa maoni yao ili kwa pamoja kushiriki katika masuala mbalimbali muhimu yenye maslahi kwa taifa. Tunatambua pia kwamba mwaka wa 1995 Baraza la Habari Tanzania lilianzishwa ili kuongoza vyombo vya habari viweze kujisimamia.
Na mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima amewataka viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro kuwa na mikakati ya kuhakikisha kunajengwa kituo cha uzalishaji wa zao la soya ili kuwezesha upatikanaji wa maziwa kwa wanafunzi wa shuleni, hatua ambayo pia itasaidia kutokomeza utoro. Akizindua programu hiyo maalum inayotarajiwa kutekelezwa kwa miaka 3 katika shule mbalimbali za halmashauri hiyo, amesema kuwa tayari wanafunzi wa shule za msingi Juhudi iliyopo katika kijiji cha Mtego wa Simba wameanza kunufaika na unywaji wa maziwa ya soya. Lengo la mpango huo ni kusaidia lishe kwa watoto na kuboresha mazingira ya utoaji wa elimu.
Huu ni mradi unaoitwa school feeding kwa kutumia soya bean kwa lengo la kuimarisha masoko ya soya, ambapo wanakikundi wa Mtego wa Simba wao watakuwa wanalima soya, alafu pia wanajiuzia wenyewe, alafu wanaandaa maziwa wanawapa wanafunzi kikombe kimoja kila siku pamoja na bites, ambapo sasa mradi unalipa ile gharama ya kuuza yale maziwa kwa shilingi 500 kwa mwanafunzi mmoja kwa kikombe cha maziwa na shilingi 200 kwa ajili ya kitafunio. Na ndio mradi ambao umeanza mwaka huu, tutafanya kwa miaka 3 na tuweze kuona jinsi ambavyo mradi unafanya kazi. Na lengo ni kuimarisha lishe kwa wanafunzi, lakini pia kuendeleza soko la soya.
Programu hii ni muhimu hasa kwa wanafunzi, kwani licha tu ya kwamba itawasaidia kupata chakula shuleni, bali itawasaidia kupata chakula ambacho kina virutubishi muhimu kwa ajili ya kuboresha hali yao ya lishe, lakini pia kuwafanya wawe na afya nzuri, hali ambayo itaweza kusaidia kuongeza usikivu wao wakiwa darasani, lakini pia kusaidia katika kufaulu na kupunguza utoro. Maziwa haya ya soya yana virutubisho vingi muhimu ambavyo mojawapo ni protini. Ina kiwango kikubwa cha protini ambayo ni muhimu katika ukuaji wa watoto, ambayo itasaidia katika ukuaji wa ubongo wao, hivyo kuwasaidia kusoma vizuri.
Hapa Mtego wa Simba ndio kiwe kitovu cha kutengeneza soya kwa ajili ya kuwauzia mashule mengine. Mimi nawachangia nyinyi shilingi milioni 1. Mtatengeneza maziwa ya soya ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo watoto 350 wa shule hii, ni wazazi mnanisikia, kwa muda wa siku 5, yani watakapokuja Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, kila siku wale watawatengenezea maziwa glasi 350 na vitafunwa husika mpaka Ijumaa.
Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada katika mkusanyiko wa taarifa habari jioni ya leo ya Julai 15, 2025. Ulikuwa nami Pendo Golton niliyokusogezea taarifa hiyo ya habari. Nizidi kukukumbusha kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Malolo kuanzia Julai 28 mpaka Agosti 2, upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, nikutakie wakati uliokuwa mwema.